Cheki nitakupiga tu kigoti. Ai, vile unachachisha tu kwa moti, vile unachachisha nitakupiga kiboki.
Uba, girls ako fine, ni painting, nataka kuwe mine na kuwe mi next thing. Sura tabia
Marhaba, dakika 9 imesalia kufika saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Samahani kwa mchanganyiko wa sauti pengine na mushkil na mushkil. Mbona maisha ndio hivyo, kupanda na kushuka. Venric, karibu tena.
Asante.
Uko fresh?
Tuna rewind.
Na rewind.
Oh, sawa.
Sio? Anzia mahali. Anzia mahali ulianzia.
Eh.
Sio? Fanya hivi kama unafanya mzuka hivi unapiga mistari mbili tatu mwanzo.
Bang bang takurambo kanambo, hii ni moto utaisikilia kwa tumbo. Mazee, I go by the name Venric na tuko KUTV, mambo mbaya. Unanipata YouTube kila mahali, Venric Kenya. Yeah.
Na hiyo line ya Kanambo, sio? Rambo Kanambo.
Yeah.
Hiyo line siku uko na mbao ungeweka tarimbo pia. Ingekuwa moto.
Unajua Ezekiel atafika hapa mara dhadha.
Itakuwa hatari.
Eh.
Ah, kumbe tuna askari wanatuangalia.
Eh, wazee.
Mbona unaimba hizi nyimbo na utashikwa hivi karibuni?
Juu napenda, kila mtu anapenda. Mbona mwacheza pia juu mwaipenda na Wakenya wamependa,
Tutashtukia wewe kidogo hapa handcuffs bana.
haina shida.
Ati sijui ati nini kwa tumbo, ati utaisikia ni moto.
Eh,
Ai, hiyo chakula yani nini?
Unajua vibes zako jela na naunda do.
Ehe.
Ah,
Hapa Kenya. Okay.
wacha tuunde pesa.
Enda ushikiwe kule. Karibu sana.
Asante.
Good to see you. Baada ya miaka 2 na miezi kama 4. The last time tulionana ilikuwa July 30th, 2017.
Mm, ukweli.
Naona kama siku kadhaa tulikuwa tunafanya show kule Kitale na ilikuwa mzuka sana.
Kitale mazee kabisa.
Alafu kitu ambacho kinanifurahisha kukuhusu kwamba wakati nakukuta huo mtaa si ulivyo sasa hivi. Kama hivyo pengine ulikuwa uko established kama katika mtaa. Lakini sasa hivi kama hatujawahi kutana pengine hatujasema sana na kuona sana. Umeingia kote nchini. What's happening? We put in a lot of work.
Kujituma bro. Nimeamua this time I work on myself more. Ah,
Hebu niambie kuhusu Legco. Hebu tuanzie hapo. Vile mlianza na halafu sasa na maswali yake basi.
Legco ni bado iko, ni kampuni ya mziki entertainment. Huwa tuna promote talent. So tunakutoa penye huko, ukifika mahali unaweza jilea, tunakurelease to the world pia utembee. Na sahii Legco tuseme wamenisign kwa sahii, next signing zitafanywa next year.
Okay.
Yeah.
So ni wewe pekee uko ndani?
So kwa sahii wananipush.
Legco ni nani? Nani alianza hiyo lebo?
Niite CEO ama
Nani ndio CEO yani?
Legco ni kitu imekaa kama 9 to 11 years. Ni something ilikuja tu kwa akili watu wakiwa shule, wa create a music label juu tuseme Kitale watu wengi walikuwa kila mtu anatapakaa, hawataki kushikana, so tukaamua tuweke kampuni moja ambao watu wanakuja wakipitia wakigrow, so tunagrowisha wasee wa mtaani.
Na ukakusanya vijana ambao tuliwatambua wakati huo walileta mzuka sana.
Vijana vijana
Kumbe uliwatema?
eh, sikuwa tena mazee.
Alafu najua wewe ndio CEO wewe bana.
Unachoma, unachoma.
Wewe ndio chairman wa Legco. So ikawa ukawaambia hawa wasanii wengine basi kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Wacha mimi nishughulikie brand yangu sasa ya Venric, nyinyi mjipange, at least mmeanza kutembea.
Mm,
Au sio?
mtoto ubebwa, anatambaa, alafu anatembea.
Ehe. Upo uwezekano kwamba mtoto akibebwa atulie, angalie kisogo cha mamake, alafu anatulia, anafurahi sana mamake anavyotembea, sio?
Aha.
Lakini anajua anavyoenda mama yangu tunaenda naye pamoja, sio?
Kweli kweli
Siku moja pia mimi nitambeba mtu. Lakini mtoto akibebwa asilevye miguu mara na, kama yuko kwenye farasi asifanye hivyo, atulie.
kweli,
Hawa watoto walilevya levya miguu.
Kiswahili sielewi.
Of course unaelewa. Of course unaelewa because nimekupa picha.
Mm.
Of course najua unaelewa. Kama hawa vijana pengine ilikawa vurugu vurugu, kasema afadhali wewe, ama wamekuja kuwa star sana, Venric CEO pia ni msanii kakuwa balaa.
No, vijana walikuwa wamefika point nzuri ambao wanapata interviews, wanapata shows.
Wamekuja mpaka hapa wameenda. Nimeona kwa vyombo vingine vya habari.
Walikuwa wanapata shows na nini. So unaachilia pia wajikuze zaidi hapo. Mtu akitaka kumea na labda kama wewe ndio umeishikilia, unaachilia. Si Harmonize alitoka Platnumz, Wasafi. Ni hivyo tu.
Haya alitoka kwa hiari. Sio?
Kwa hiari, ya.
Lakini wewe ndio uliwaambia kwa hiari.
Ah, zi, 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 zi.
Anyway, hebu ongea kuhusu nini showbiz ya Trans Nzoia. Nafikiri ni ile eneo, sio?
Yeah.
Showbiz ya huko Kitale iko vipi sasa hivi?
Kwa saa hii tuna push, tuko na msichana anaitwa Sheidiva. Amefanya na Boondocks, amefanya na Ethic. Na pia vijana wana grow. Saa hii vijana wana
Yeah, kuna Sheidiva na ametamba kweli.
Na vijana pia saa hii wana shoot videos quality, si kama kitambo. Pia audio maproducer wame upgrade. So tunakuja. Tunakuja.
Nzuri sana.
Tuli host event Kala Festival na nika ilichukua the North Rift region yote. So hata kama this year tuko na Kala Festival itakuwa December. So unapata wasee wanatoka Lodwar, Nakuru, Eldoret, Bungoma, wote wanakuja Kitale. So Kitale ina grow.
Alafu lakini pia mmetengeneza base nzuri.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
So lazima kuwe na hiyo base. Angalia kama Mombasa ina mazingira mazuri sana kiasi cha kwamba baada ya Nairobi shopping na wapi kamba, lakini mambo yako nchi wewe umeamua ukae sasa bana maji tu na Do you hail from around?
Yeah. Mimi kutoka Kitale. No, stay in Kitale. Na sitadanganya ama nijifanye mimi msanii wa Nairobi. Mimi ni msanii wa Kitale and I'm proud. Mimi kutoka Kitale na kuja nafanya muziki. Kitale, ngoma pia ndio tumefanya mirongo tisa.
Wako wamefanya youth na kuambia dogs na options. Ah, ndio.
So see video.
Iko na
Basi hakuna
lakini eh? Yuko kwenye
Sijui analanaje. But sijui na ukisikia.
So inabidi afanye biashara, lakini nani, but our artist wa kitambo.
But ni kama umesupport, ni kama umesupport hizo mistari zao.
Nimesema music ni business. Mimi sijasema gengeton ama nini nini nini. Nimesema music ni biashara. Hiyo ni kitu ya kwanza. As much as tuna make passion, unajua pia lazima kuwe na passion, lakini pia unaangalia unalipa director, unalipa nini nini nini. So hizo vitu zote pia lazima zirudi.
Inaweza kuwa wanahofia wanazama sasa, wanaona wa raise na vijana.
Yeah, ni trend, watu wanajaribu kutrend.
Actually ni hao vijana wanasapotiwa. Hao ni legends bana. Ndio wanaimba na hao bana.
Nilikuuliza swali huku nijibu.
Eh?
Leo tunacheza TBT. Tutacheza hizo mziki kama TBT the next 6-7 years.
Okay.
Tutazicheza?
Tutacheza.
Venric unaona
Why not? Kama tunacheza za kina Nonini na zilikuwa tu vitu sampuli hiyo, tutacheza bana.
Venric. Sijui Venric, tutazicheza? Ama wave itakuja ioshe.
Anyway, naambiwa na mwelekezi wangu muda umekwisha. Nataka uongee kuhusu ngoma yako mpya. Umehusisha kina nani? Ambayo haina elements zote za hii nyimbo. You know, dancehall. Yete. Ongea kuihusu alafu tufiatue.
Nimefanya ngoma mpya inaitwa Kiloki in brackets Boom Shakala. Nimefanya na Boondocks Gang. Msanii wao mmoja anaitwa Maddox. Nimefanya na Harry Craze wa Rico Gang na Vuva wa 34 Gang wa Bebe.
Wabebe. Ah, sasa unaona mahali huko, endelea. Endelea kuwabeba mzee. This is business man. Naitwa Kiloki. Sio?
So ngoma ni Kiloki. Mtaipata YouTube. Mazee mshare, msubscribe.
Tuendelee na hii journey ya mziki.
Au sio? Wase wakupate vipi mitandao, nini namba ya simu, alafu tufiatue ngoma uperform hapa bana.
Facebook ni Venrick Kenya, Twitter Venrick_KE, Instagram Venrick_KE. Mbaki wapi, mbaki wapi? Just Venrick Google.
Mtampata.
Yeah.
Sawa sawa. Basi fiatua hiyo nyimbo alafu afanye mambo yake Venrick.